Gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii ametangaza baraza lake la mawaziri ambalo sasa linasubiri kupigwa msasa na kuidhinishwa na bunge la kaunti. Wakazi wameelezea furaha yao kwani baadhi ya walioteuliwa na gavana huyo ni vijana ambao hawakudhania kwamba siku moja huenda wakapata nyadhifa hizo. John Wanyama anatueleza zaidi.
Naam, baada ya mwezi mmoja tu baada ya gavana kuapishwa, lakini hii leo ameweza kutangaza majina ya wale ambao watakuwa mawaziri iwapo wataidhinishwa na bunge la kaunti ya Uasin Gishu. Tumeweza kuona kwamba katika baraza lake la mawaziri ambalo amependekeza kuna akina mama watatu ambao wameweza kupata nyadhifa hizo tatu, na pengine tusikize tu maoni ya wakazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Mmepokeaje taarifa hizi? Mmekuwa hapa gavana Jonathan Bii akitangaza majina haya, pengine mmepokeaje taarifa hii? Mmependezwa na vile amefanya?
Yale mema tunaendelea kuiona tangu wakati rais aliteua mawaziri wake. Tunaangalia pia siku ya leo gavana wetu Jonathan Bii ameweza pia kuteua mawaziri wake wale watasaidiana kufanya kazi, na jambo nzuri imenifurahisha mimi, nimeangalia vijana wakiwa ndani yake, na ni wale wale walisimama pamoja na yeye kutafuta hii serikali ya Uasin Gishu. Hawakulala, waliangalia kwamba usiku wameamka kutembea na gavana, na hii leo tumeona kweli kumbe we reward the loyalty.
Kwa siku ya leo nimefurahia sana kwa uamuzi wa Jonathan Bii, ile ameweza kuchagua mawaziri, na nimeangalia sana sana amechagua youths, wengi wao ni wale wa chini, maisha ya chini ya uchochole. So tumeangalia kwamba kumbe hii serikali yetu ya kaunti ya Uasin Gishu inaangalia ule mtu ako chini kabisa, bottom up. Tulikuwa tunadhania ni kama bottom up hii ni kama itakuwa scam, lakini tunaangalia sio scam, tunaangalia kumbe ni real.
Ukiona Bwana Bii, gavana wetu, ametaja mawaziri wake kwa ustadi kabisa. Ukiangalia mawaziri, kwa sababu tulikuwa katika hizo pilka pilka za kampeni, tunaona watu wametajwa katika hiyo mawaziri ni watu wenye walikuwa wameshikilia mkono gavana wetu kabisa, kwa sababu tunaona ya kwamba hata vile rais alikuwa anataja mawaziri wake, aliwazawadi wale watu wenye walikuwa wanatembea na yeye kabisa.
Pengine unaonaje pale ambapo akina mama wamepewa nafasi katika baraza lake la mawaziri, pengine mngehitaji zaidi ama mmetosheka?
Pia tunaona ya kwamba ukiona katika ugawaji wa mawaziri iko nambari fulani, there are 10 of them. Lakini sasa tukikuja katika ma CEOs tunatarajia kwamba gavana wetu ataweka wamama iende juu kidogo. Yeah.
Naam, ndugu yangu njoo hapa, pengine tuzungumze kidogo tu tukimalizia. Maoni yako ni yapi?
Ukiangalia kwa mawaziri wake kabisa, amezingatia wale viongozi ambao walikuwa wanasaidiana wakitembea wakati wa siasa, na utapata kujua kwamba hao viongozi ndo wanajua shida ya wananchi kabisa, kwa sababu walizunguka na mheshimiwa kila mahali na walisikia shida za wananchi, na kwa hivyo mheshimiwa amefanya jambo la maana kuwachagua watu kabisa ambao wanatambua shida ambayo iko kule mashinani, akiwachagua mawaziri wake.
Mimi kama mkaaji wa Kapsaret, na katika ile mawaziri ya Mheshimiwa Bii amempea Elijah Koskei, na huyu Elijah Koskei kama mimi mkaaji wa Kapsaret, yeye atasaidia sisi kupasha habari iende ofisi ya governor, na vile vile pia sisi kama wakaaji wa Kapsaret tuko na furaha sana kwa sababu maendeleo katika Kapsaret tuko na waziri aliye pia saidia His Excellency Bii wakati wa campaign.
Asante sana. Vile umeweza kusikia kutoka kwa wakazi ambao pengine wameweza kuwa wakifuatilia matukio haya kwa ukaribu, wanasema kwamba wamefurahia sana, kwani baadhi ya mawaziri ambao wamependekezwa hii leo ni vijana ama ni marafiki wao ambao wanawajua, wale ambao wanasema kwamba gavana huyu amezingatia wale watu wa chini tu, kama yeye vile anavyosema yeye ni mtu wa koti moja, jambo ambalo anasema kwamba pengine wao kama vijana na wakazi wa kaunti hii wanapewa motisha na moyo kwamba huenda pia wao kesho wakapata nyadhifa hizi za uongozi. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.